Mambo vipi? Karibu Movie Recap Swahili. Leo ninakwenda kuwaletea bonge la movie. KIJANA_MDOGO kabisa anaingia penzini na mama mjane. Basi twenzetu, usisahau kusubscribe na kuwasha alama ya kengele. Basi movie inaanza na mwanamke mmoja mzuri vibaya mno akiwa anaogelea kwenye swimming pool. Lakini sini na hama na kuwaonyesha vijana wawili, Mark pamoja na rafiki yake Walter, wakiwa kwenye gari yao wanaelekea nyumbani. Lakini wakiwa wamesimama kwenye mataa, wanawaona wanawake wawili, watu wazima. Kijana Walter bwana, eti anaanza kuwatokea mabi mkubwa rafiki yake. Lakini wale mamaza wanawapotezea na kusepa. Wanapofika nyumbani, Mark anajikuta kwenye surprise kubwa ambapo mama yake amemwandalia sherehe ya birthday yake kwa surprise. Na mshikaji alikuwa anatimiza miaka 18. Na miongoni mwa wageni pale alikuwepo msichana mmoja anaitwa Melanie. Na huyu mshikaji alikuwa na crush na Melanie kwa muda mrefu sana. Baadaye Mark anamkuta Melanie akiwa chooni anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuogelea bwana kwenye pool. Na Melanie bila kusita anamuita mshikaji na kumwambia, "Hey, tafadhali naomba unifunge bikini yangu hapa mgongoni." Mark akasema, "Ah, sawa, anakuja." Lakini kabla hajafika bi mkubwa akawa ametokea bwana. Bi mkubwa alikuwa very protective, yani alikuwa anamlinda sana mwanae. Akasema nitakufunga mimi. Mark ikabidi asepe bwana. Lakini Mark kule nje sasa akiwa amekaa anamwangalia sana Melanie ambaye alikuwa kwenye swimming pool anaogelea. Lakini nyuma ya Mark alikuwepo jamaa mmoja hivi, Uncle Randy, ambaye anafanya kazi na mama yake. Na huyu mshikaji naye alikuwa na crush na mama yake Mark. Na mwamba anamwambia Mark kwamba ukitaka kitu chochote kijana wangu nipigie, mimi nitakusaidia. Si unajua tena mshikaji anampenda bi mkubwa. Akatokea mshikaji wake pale Walt, akamwambia Mark kwamba oya, ukitaka kuchapa au kula mzigo leo kwa Melanie, fanya mpango umuondoe bi mkubwa hapa nyumbani asepe. Mark ni mtoto wa pekee kwa Tanya na amekuwa na mwanaye tangia akiwa mdogo baada ya baba yake mshikaji kufariki. Na tangu kipindi hiko bi mkubwa hajawahi kuwa na mwanaume mwingine. Sasa siku hiyo kijana akawa amepata idea kwamba hebu ngoja nimcheki Randy. Randy kwa sababu anamtamani bi mkubwa, nimwambie oya, nakuomba kesho jioni umchukue bi mkubwa uende naye out. Na lengo lake lilikuwa ni kwamba na yeye amwite binti Melanie aje. Bwana akawa amefanikiwa bwana. Randy akaja akamchukua bi mkubwa wakatoka bwana. Na baadaye Melanie pamoja na rafiki yake wakawa wamekuja. Sasa upande wa pili Walt yeye chap akamng'ang'ania rafiki yake na Melanie bwana. Akaanza kumchumu pale nini. Lakini upande wa pili kwa kuko very awkward na wamekaa kimya. Mshikaji wetu Mark hawezi kuinitiate chochote yani, hawezi kuanzisha kitu chochote bwana. Lakini hata muda haujaenda sana bwana, kuna mtu akagonga. Alikuwa ni shemasi kutoka kanisani bwana. Kumbe bi mkubwa alimtuma kwamba mimi natoka, lakini mwanangu simwamini, hebu nenda pale nyumbani uwafundishe masomo ya Biblia vijana bwana. Kila kitu kikawa kimeshindikana hapo sasa. Siku iliyofuata bi mkubwa akawa amemtuma mshikaji dukani. Mshikaji alipofika pale akakutana na mwanamke mmoja anaitwa Karisa, na alikuwa ni mtu mzima, yani umri wa mama yake kabisa. Na huyu bi mkubwa alikuwa amemchanganya kijana kama ni mfanyakazi wa pale. Akamuuliza, oya, unaweza kunisaidia kwenye hili kitu? Dogo akasema hapana, mimi sio mfanyakazi hapa, lakini nitakusaidia. Lakini Mark alimtamani sana yule bi mkubwa pale pale alivyomuona, akawa anamwangalia anampa jicho fulani hivi la kiutu uzima yani. Akati bi mkubwa anasepa, jamaa anaangalia zile moja mbili. Baadaye wakiwa nje sasa, bi mkubwa akamuomba Mark kwamba hey, naomba ukanisaidie kufunga hii shawa yangu. Mark alisita mwanzoni kwa sababu itakiwa arudi nyumbani kwenda kumsaidia mama yake, lakini huyu mwanamke akamwambia hapana, usijali, mimi nitakulipa, twende ukanisaidie. Basi alipofika nyumbani kwa Karisa na akawa amemaliza kutengeneza ile shawa bwana, akamwambia Karisa kwamba nimemaliza. Yule mwanamke akaja bwana, akavua nguo zake zote mbele ya kijana, akamwambia ngoja ni test ndo uondoke. Alipoingia bwana kutest, akamwambia kwani wewe hutaki kutest na mimi? Ah, I say, kijana akachanganyikiwa rafiki, akavua t-shirt chap, akazama bafuni na yeye bwana kwenda kutest. Lakini baada ya pale yaliyobaki ni historia rafiki yangu. Kijana alikula mzigo vibaya mno. Kutoka bafuni wakaenda sebuleni, wakaenda kitandani, wakaenda hadi wakazunguka kila sehemu mle ndani, maeneo kibao ya. Na muda ulienda, kijana hata haangalii saa. Lakini alipofika nyumbani bi mkubwa wake akasema, mbona leo una furaha sana kijana wangu eh? Lakini pia baadaye alipokutana na mshikaji wake Walt akamhadithia kila kitu kuhusu yule bi mkubwa rafiki yangu. Lakini jamaa hata hakumwamini mshikaji wake kwamba wewe bwana acha kunipiga soga rafiki yangu. Lakini ule usiku kijana akawa amepiga suti bwana. Bi mkubwa anamuuliza unaenda wapi? Anaambia nina kideti leo usiku. Mama yake akauliza tena, ni Melanie? Akasema hapana, ni mtu mwingine. Lakini hakumwambia ni nani. Akaenda moja kwa moja ambako akakutana na Karisa tena. Wakawa wanapata chakula cha usiku bwana. Na kijana akamwambia Karisa kwamba hii ndo app ambayo nimekuwa nikiitengeneza, kwa sababu kijana alikuwa ni mtundu mtundu wa IT yani. Karisa akamwambia Kumbe nina rafiki anafanya kazi Google, ninaamini kabisa anaweza kukusaidia kudevelop app yako ikawa kubwa na ukatengeneza hela nyingi sana, kitu kilichomfanya Mark achanganyikiwe zaidi. Lakini Karisa akamwambia, nikikusaidia nataka kitu na mimi kutoka kwako. Akaenda akamnong'oneza sikioni, Mark akatabasamu. Karisa akaenda zake chooni. Akati anaenda chooni, kuna jamaa akaja pale. Yule jamaa akamwambia Mark kwamba oya, ninakushauri ukimbie haraka uondoke, achana huyo mama. Lakini dogo akampotezea tu yule mshikaji, na muda huo ndo Karisa naye akatoka na kurudi kutoka chooni. Karisa akamchukua kijana mpaka nyumbani kwake bwana, ambapo usiku kucha unajua nini kilichotokea. Ilipofika asubuhi, dogo amerudi nyumbani, bi mkubwa anamuuliza, oya, imekuwaje? Hujawahi kulala nje ya nyumba na leo umelala nje, na mimi nilikuwa na wasiwasi sana. Dogo akasema usijali mama, niko salama. Lakini wakati anaondoka, bi mkubwa akamwambia nitaandaa basi dina, chakula cha usiku, usichelewe sana kurudi. Lakini kijana akamwambia bi mkubwa kwamba inawezekana nisirudi leo mama, wala hata usijali kuhusu chakula. Na siku hizi ameanza kuwa anatumia muda mwingi sana na Karisa. Na hapo kijana akawa ameshajua kwamba Karisa ni mwanamke ambaye amerithi mali nyingi sana kutoka kwa mumewe baada ya mumewe kufariki miaka 5 iliyopita. Na kijana kila muda amekuwa yani akitwanga tu mama, yani kidogo tu ni mkubwa anautaka. Siku moja sasa Mark akiwa anaoga, ni mkubwa akakimbia na kwenda kuchukua simu ya kijana bwana kuiangalia. Na hapo sasa bi mkubwa akawa amegundua kwamba mtoto wake anamdate mwanamke anaitwa Karisa. Lakini alikuwa hajui Karisa kwamba ni mtu mzima pia. Lakini siri inaonyesha tena upande wa pili Karisa akiwa amechanganyikiwa anakula vidonge na kwa hasira anapasua kioo, lakini anatoka na kwenda moja kwa moja nyumbani kwa kina Mark. Na hapo sasa bi mkubwa ndo anajua kwamba Karisa ndo huyu mtu mzima mwenzie. Na wakati wanapata chakula cha jioni pamoja pale sasa, yani atmosphere ilikuwa very awkward kiasi kwamba yani hata mazungumzo hayakuwa mengi. Lakini baadaye Karisa akaanzisha mazungumzo kwa kusema kwamba app ya Mark ni app nzuri sana na nimemuunganisha na rafiki yangu ambaye anafanya kazi Google, atamsaidia. Na Mark sidhani kama ana haja hata ya kwenda chuo tena, kwa sababu app yake itafanikiwa sana na atafanya maisha kupitia hiyo app. Lakini bi mkubwa anakasirika, anamwambia hapana, hawezi kuacha kwenda shule kwa sababu ya kiapp. Na pale pale bi mkubwa akasema licha ya hayo yote, mimi kutopendezwa na Mark kwenda au kuacha shule, pia sipendezwi na wewe mtu mzima mwenzangu kutoka kimapenzi na mtoto wangu. Lakini Karisa akamwambia unajua kwamba Mark ni mtu mzima sasa, ana miaka zaidi ya 18 na hautakiwi kumpangia chochote, anafanya kile anachokiamua. Lakini bi mkubwa akakazia pale pale na kwenda kumwambia wewe mtu mzima unataka kumbemenda mwanangu. Oya, Karisa akakasirika na kuanza kuondoka. Oya, Mark akamkimbilia na kwenda kumwambia usijali bwana, sijui na nini, achana bi mkubwa, naomba unisamehe. Lakini Karisa akamwambia kwamba mwanaume wa kweli huwa anajiamulia yeye, haamuliwi na wazazi. Sasa chagua kuwa mwanaume wa kweli au kuwa unaendeshwa na wazazi wako. Tanya akiwa ndani akasema Mark akirudi humu ndani nitamuonyesha. Lakini alishangaa kuona dogo anaingia kwenye gari ya bebi na kusepa bwana. Walipofika nyumbani kwa Karisa bwana, Karisa akampiga dogo pingu za mikononi bwana kwenye pool, alafu akaanza kujipakulia manyama hapo, rafiki anapakua vibaya mno bi mkubwa. Lakini Tanya akiwa nyumbani sasa ikabidi aanze kumchimba huyu Karisa. Akamsearch mtandaoni, akajua kwamba Karisa ni mjane ambaye aliolewa na mwanaume mmoja hivi mtu mzima zaidi yake, na huyu mwanaume alikuwa ni tajiri sana. Sasa asubuhi ikabidi aende moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Karisa. Akaenda kumwambia Karisa, naomba unisamehe, na nimegundua kwamba wewe pia ni mjane kama mimi, na ni kweli ninaelewa kile unachopitia. Lakini Karisa akamwambia, hebu toka hapa, niondolee uchizi wako hapa nyumbani kwangu. Tanya akamwambia Karisa kwamba usijali, kuna siku ninaamini Mark ataelewa na ataachana na wewe. Mkubwa akamfukuza pale, akafunga mlango. Lakini aliporudi ndani, Karisa akamwambia kijana kwamba Mark, tafadhali naomba uhamie nyumbani kwangu, tuwe tunaishi wote. Mark akamwambia hapana, hiyo haitowezekana, mama yangu bado ananihitaji na mimi ndio mtoto wake wa pekee, lakini pia mwezi ujao mimi naondoka, naenda chuo, siwezi kuhamia hapa kwako kwa muda mfupi kiasi hicho. Basi Karisa akakasirika na kumwambia haya, sepa, nenda kwenu basi. Basi Tanya akaenda moja kwa moja mpaka kwa Rendi, akamwambia Rendi kwamba mshikaji, nina hofu kubwa na wasiwasi juu ya mwanangu Mark na huyu mwanamke ambaye anamdate sasa hivi. Lakini mshikaji akamwambia kwamba oya, mwache afanye makosa sasa hivi, na akishagundua makosa yake ataacha mwenyewe, wewe mwache tu kijana afanye anachokitaka. Lakini Tanya hakukubaliana na mawazo ya Rendi, akamwambia hapana, yule ni mwanamke wa ajabu sana, hata simuelewi, anafanya vitu vya ajabu na ni yuko hovyo. Rendi akamwambia vipi kwa yule demu ambaye walikuwa wanatamaniana kwenye party ya birthday yake, yani Melanie. Na hapo sasa Tanya akawa amepata idea, akampigia Melanie. Lakini upande wa pili nyumbani sasa, Mark akawa amechukua kompyuta yake na kupiga video call, akaamua kuomba msamaha kwa Karisa, na Karisa akamwambia tafadhali Mark, unaweza ukaja basi, nimekusamehe. Lakini kabla hajajibu chochote, wakati anaendelea kuongea, mamake akawa amemuita. Jamaa alipotoka kumuona mama yake pale, anaona mama yuko Na Melanie, mtoto ameng'aa yani. Jamaa akarudi kwenye video call na kumwambia Karisa kwamba samahani Karisa mpenzi, sitoweza kuja leo, mama amenipa kazi, nitakuja kesho, tuonane kesho mpenzi. Akakata simu. Upande wa pili Karisa alikasirika sana, lakini bi mkubwa akawaambia wale wawili kwamba oya, sikilizeni, leo mpo huru kufanya chochote mnachotaka, hata mkichelewa kuja sawa. Lengo la bi mkubwa lilikuwa ni kumfanya Melanie na mwanae waingie kwenye mahusiano ili dogo amsahau bi mkubwa. Basi siku ile walienjoy sana mpaka usiku, wakaenda kuchukua zao ice cream. Wakawa wamekaa sehemu wanakula ice cream nini, baadaye wakaamua kuchumiana bwana, lakini hawakujua kwamba kwa mbali Karisa alikuwa anawaangalia. Lakini Karisa alisubiri mpaka wanapoondoka. Melanie alipoingia kwenye gari yake, Karisa akamteka bwana, akasema nakuua usipoachana na yule boyfriend wangu, nampenda sana mimi yule mwanaume, nitakuua. Na kabla hajaondoka, Karisa akamwachia alama Melanie kwenye shavu, na akamchanja kidogo. Lakini Mark alipofika nyumbani akampigia video call Melanie, lakini Melanie hakupokea. Siku iliyofuata Mark alipokutana na rafiki yake Walt, akamwambia Walt, mimi nataka kuachana na Karisa bwana, yule mtu mzima, nataka niendeleze penzi na Melanie. Lakini ule mchana sasa, Walt kumbe alikuwa ameshamtamani Karisa na yeye. Si unajua tena mapesa pesa, kijana ikabidi aende moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Karisa na kumwambia kwamba Karisa, Mark amesema anataka kuachana na wewe, anataka kuendeleza penzi na Melanie. Karisa alikasirika sana kusikia yale maneno, akaenda kuchukua kisu. Lakini upande wa pili sasa, Mark akawa amefanikiwa kumpigia video call Melanie, na Melanie alikuwa amejificha sura yake, alikuwa haonekani vizuri hata kwenye video call, alikuwa hataki kujionyesha kabisa kile alichofanyiwa. Na Melanie akasema kuanzia leo sitaki tena kuwa mpenzi wako. Ile Mark anauliza kwa nini? Melanie akakata simu pale pale. Lakini muda huo huo akapokea simu tena kutoka kwa Karisa. Karisa anamwambia, hey Mark, rafiki yangu wa Google anataka kuonana na wewe kudiscuss kuhusu app yako. Mark akawa amefurahi sana bwana, akaenda kuonana naye. Jamaa akamwambia nimependa sana app yako, lakini kwa bahati mbaya app uliyotengeneza kuna jamaa hawa kampuni nyingine wameshaitengeneza, lakini mimi ninataka nikupe kazi uje ufanye kazi kwenye kampuni yangu. Basi mgeni alivyoondoka, Karisa akamwambia Mark kwamba oya, chukua hii kazi haraka na achana na mambo ya kwenda chuo. Lakini Mark akageuka na kumwambia hapana, hutakiwi kuniamulia chochote, mimi naondoka, wewe sio mtu wa kuniamulia na sitaki msaada wako tena. Ile dogo anaanza kuondoka bwana, Karisa akachukua chupa na kumtandika dogo kichwani. Noma hiyo. Baada ya siku mbili bwana, Tanya akawa amechanganyikiwa sana kwa sababu hajamuona mtoto wake kwa muda sasa, na ikabidi ampigie rafiki yake Walt, na Walt naye alikuwa hapokei simu za Tanya. Lakini siri inakuja kutuonesha Mark akiwa amefungwa bwana, na muda huo huo Karisa akamwambia, hichi ninachokufanyia wewe nilimfanyia na mume wangu. Mimi nilitaka tu penzi kwako, lakini umenilazimisha kufanya hivi. Kabla hajaondoka akachukua lichuma na kumchoma kidogo kijana, yani akamshtua. Lakini upande wa pili Tanya ikabidi aende moja kwa moja kwa rafiki yake na kumwambia upotevu wa mtoto wake. Lakini Randy akaendelea kuwa na msimamo wake na kumwambia achana naye ajifunze ya dunia. Lakini Karisa baadaye akachukua simu ya Mark na kumtumia message mama yake kwamba mama, usijali, mimi niko fresh tu. Bi mkubwa hapo akaondoka moja kwa moja na kwenda nyumbani kwa Karisa kwenda kumwambia Karisa, umemficha mwanangu, nataka mwanangu. Karisa akamkaribisha mama ndani, akamwambia haya, karibu ndani mama mkwe. Alivyoingia ndani bwana, alivyoingia ndani akamwambia kwamba kama unataka muone mtoto wako, hebu jifunge hizi pingu. Bi mkubwa kwa sababu alitaka kumuona mwanae ikabidi ajifunge pingu. Akampeleka alikomficha mtoto wake kwenye sauna, chumba cha sauna, na akampa bastola, akamwambia chagua, ufe wewe au afe mwanao. Kama unataka kufa wewe, chukua bastola hii, jiue. Akamwachia bastola. Lakini upande wa pili sasa, bwana Randy sasa hivi ameanza kuchanganyikiwa kwa sababu hajawasiliana na Tanya kwa siku kadhaa, na yeye akaamua kwenda kumtafuta sasa. Na muda huo sasa huku ndani joto limezidi kwenye sauna. Tanya ikabidi aamue kujiua sasa, kwamba angalau mtoto wake apone aweze kuishi. Lakini kabla hajajiua akawa amepata idea bwana. Upande wa pili Karisa akasikia mlio wa risasi, akajua tayari Tanya akajiua bwana. Lakini Karisa alivyoingia kwenye kile chumba akamkuta Tanya akiwa amelala chini na bastola iko pembeni yake bwana. Akajua huyu tayari kwishne. Alivyomsogelea tu, kumbe Tanya alikuwa hajafa bwana. Akainuka na kumtandika na kitu kizito kichwani. Karisa akaanguka chini. Tanya akamuinua Karisa na kwenda kumweka kwenye mawe ya sauna, yale mawe ya moto, mpaka ambapo Karisa akazimia bwana. Tanya akamsaidia mtoto wake, wakatoroka wakatoka nje bwana. Ili wamefika nje, Karisa akaja akawa ameshazinduka, amekuja na bastola. Lakini kwa bahati nzuri, kumbe Randy akawa amefika, akamchoma na mshale wa mbavuni bwana. Karisa akadumkia kwenye swimming pool. Lakini pia wakamkuta Walt akiwa amefungwa na yeye amefichwa kwenye sanduku la takataka. Baada ya mwezi sasa, bi mkubwa ameshaanza kudate na Randy, lakini pia muda huu Mark naye ni muda wa kwenda chuo. Basi bi mkubwa akamuaga Mark akiwa na huzuni mkubwa, lakini sasa hivi angalau ana mpenzi na yeye Mark. Lakini muda huo huo wakati Mark Pamoja na girlfriend wake wanaondoka, mpenzi wake Walt naye akatokea, si mwingine bali ni yule yule mkubwa, amehamia kwa Walt sasa hivi. Wewe ukisema cha nini, wenzako wanasema watakipata lini. Asante kwa kuangalia filamu zetu, usisahau kusubscribe.